Lelo la nauli, elelo la nauli.
Yes, nyimbo ni Nauli na mwimbaji ni Amos Malingita, na kama nilivyokuambia kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na vijana ambao wanawashirikisha Kundi na Maganga katika nyimbo zake. Tumepiga naye story ili kufahamu namna ambavyo pengine wadau na mashabiki wanapopokea, hasa anapokuwepo katika show, hasa anapokuwa na hawa watoto Kundi na Maganga. Amos Malingita, tuambie vipi kuhusiana na hawa vijana Kundi na Maganga?
Kiukweli mimi niko na vijana, niseme kwamba na watoto wangu, kwa sababu sisi wote ni familia na familia yetu ni familia kubwa sana ya watu ambao tunafanya sanaa. Unaona, upande wa Kundi ni dadangu. Upande wa Maganga ni mtoto wa dadangu, ananiita mjomba.
Sawa.
Nikizungumzia Mwanampanda anayeigiza kama mke wangu, ile ni dadangu wa mwisho kuzaliwa nyumbani.
Sawa.
Ambaye anakaa kama mke wangu, lakini sisi wote ni familia moja. Kiukweli hizi nyimbo zimekuja kukaa vizuri sana, mashabiki pia na wazazi wamezipokea vizuri hizi nyimbo ambazo nawapanga watoto wafanye hiki wafanye hiki. Nyimbo zimekaa kwenye maadili makubwa sana, tofauti hata na kipindi ambapo nafanya mziki ule wa peke yangu. Kwa watoto wanapowaambia kwamba fanyeni hiki kitu ambacho tunachokifanya ambacho kipo kwenye familia kabisa, kinakuja kinakaa live.
Amos Malingita anasema mwaka 2025 basi unaweza ukawa ni mwaka wenye neema kwake, kwa sababu vitu vingi sana ameviandaa, vipo ambavyo ameweka mtandaoni na ambavyo pengine bado hajaweka mtandaoni. Ha? Anatiririka hapa, anazungumza na kusema namna ambavyo kazi kutoka katika mkono wake mwenyewe alivyoiandaa mwaka huu.
Yaani ni uhakika tena asilimia nyingi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeviandaa vitu vingi sana na bado hatujaviweka mtandaoni, tuko nazo sisi wenyewe huku tunajipanga kwamba tunaanzaje kuziachia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri zaidi ya sana, ni tofauti hata mwaka huu ambao tunamalizia huu. Upande wa nyimbo ya kuhusu nauli, najua nauli ni nyimbo ambayo ina mafumbo sana kuandaa, lakini nyimbo ya nauli mimi najua ambayo tumekilenga pale. Unajua tukihama katika upande wa vitu vya kwamba zamani kwa kula nauli watoto wa kike, kwamba unamtumia nauli njoo bana na kula nauli, unaona? Lakini sasa hivi yani kuna baadhi ya watu lazima ukapanga mchongo mzima kwamba bana mimi bana na ofisi lakini nakuunganisha tufanye kazi, atakwambia kwamba sina nauli, ni mdau kwa mdau. Basi nauli kutoka hapo ulipo, nauli ni shilingi ngapi? 50,000. Mtu unamtumia kutoka na Tabora kuja Kahama. Kwa baada ya kumtumia nauli kutoka Kahama 50,000 hiyo, anaona kwamba sasa tena niende mpaka kwa anathaminisha ile nauli kuliko hata mchongo ile wa 700,000. Kwa inabidi yale nauli tayari unakuwepo wadui.
Unawaambia nini mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania? Amos Malingita amezungumza hapa, lakini pia akazungumzia kuhusiana na product mpya ambayo kwa sasa soon tu ama muda si mrefu itakuwa inatamba mtandaoni kupitia akaunti yake ya Malingita TV. Amos Malingita anafunguka na anazungumza namna ambavyo pengine kazi hiyo itakavyokuwa.
Kiko mimi cha kuambia, mimi nazidi kuwaombea maisha mazuri sana. Alafu pia na sisi timu yetu kama na WS wazidi kutuombea, maana tumejipanga na vitu vizuri na tunaamini hatutawaangusha. Kwa sasa hivi tuna season moja ya Jela ambayo itaanza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya sita. Ni nyimbo kali sana, nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo tukiziachia ni lazima wazazi wetu au mashabiki zetu wataendelea kutuweka moyoni sana. Kwa hiyo tunaamini hatutaangusha, tegemea mazuri sana kutoka kwetu.
Yes, imani yangu ni kwamba umekata kiu kuhusiana na Amos Malingita na ni msanii gani ambaye atafata wiki ijayo atakaye kukata kiu ili kuweza kumfahamu na kuhusiana na kazi zake mpya ambazo anatoa. Usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kusikiliza na kuwajuza wasikilizaji kwamba asili ni asili, basi ndiyo tamaduni zetu kweli kweli na tunatamba nazo. Leo tumemaliza na Amos Malingita. Next week ama wiki ijayo atakuwa nani? Mwananzengo mwenzangu, mwana utamaduni. Basi endelea kufurahia, hiki ni kituo bora kabisa cha matangazo karibu yako zaidi. Nami ni Emmanuel Kema, nikutakie kila la heri na endelea kutufuatilia.
Na nauli, chanzo ni nani? Uyakandya kulya nauli.